Kwa nini vigumu watu wengi kuwa huru? Kwa nini itakuwa vigumu sana kwako kuwa huru? Kuna mambo yanakusumbua, unapata shida. Angalia, utaendelea kuteseka. Nataka nikupe siri. Kwa nini utaendelea kuteseka? Kwa nini utaendelea kuwa katika vifungo? Hata kama kuna watu wanakusaidia, kuna namna unapata msaada, unaenda hapo unapata msaada, unaenda hapo unapata msaada. Siri iko hapa. Unawapa watu nguvu yako, unaitoa nguvu yako nje. Unawapa watu nguvu yako. Nisikilize, sio vibaya kusaidiwa na watu, sio vibaya kwenda kama kuna kiongozi wa dini atakusaidia, utaenda kwenye dini utafanyiwa sala, utafanyiwa dua na vitu kama hivyo, au kutegemea viongozi fulani atakusaidia, atakuwezesha, au kutegemea wengine, mnategemea watu wa tiba za asili ikiwemo waganga wa kienyeji. Nenda, sina shida na hiyo kama unaona utaenda kupata msaada. Shida ni kwamba huwezi kuwa huru. Unapotegemea mabadiliko kutoka nje, huwezi kuwa huru. Ina maana wewe utakuwa mtumwa wa kumtegemea huyo mtu kila siku. Na ndio maana dini zimegeuka kuwa magereza, na ndio maana huo uganga umegeuka kuwa magereza, na ndio maana politics imegeuka kuwa magereza, kwa sababu zinatoa nguvu yako. Mimi ninapokuongoza katika uhuru wako, sikutoi nje na kuongoza uingie ndani yako. Kila ambaye anaingia katika programu yangu na kukaa akasikiliza kile ninachomuongoza, mwisho wa siku anakuja kuiona nguvu iliyo ndani yake. Yani anapata uhuru, unakuwa huru from you, from within you. Yani kuna watu mimi ninapoongoza katika safari ya uponyaji wanapona magonjwa yao wao wenyewe, uchumi wao unapona wenyewe, sio kwa sababu mimi nimeambiwa pona ugonjwa, sijui pona uchumi. It's not from me, ni wao. Hata wakati mwingine hata hawezi kunipa credit, hawanipi credit mimi kwa sababu sio mimi ambaye ninawaponya. Uponyaji uko ndani yako. Ukitambua kisima cha uhuru kilicho ndani yako, tayari utakuwa huru kwenye maisha yako. Watu wengi unakuta kuna baadhi ya watu, kwa mfano, anapokuja anapoona anapoongea kwa habari kuna nguvu zimekufunga, kuna nguvu za kiroho ziko nyuma na wewe, anafikiri mimi labda ni padri, labda si ni profeti, au labda ni shehe, au ni mganga, dokta mganga ambaye anaombea watu kuwafungua watu. No, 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 nisikilize. Naongea mambo ya kisayansi. I am a scientist. Mimi ni mwanasayansi. Mimi ni mwanasaikolojia. Si umeelewa? Napoongea masuala ya kiroho, siongei masuala ya kiroho katika zile lugha mnazozifikiria. Hebu angalia hapo kwa mfano, kuna huyo mtu alikuja akaniuliza hilo swali. Angalia hilo, tumechati naye. Anasema, vipi mbona kuna mambo unaongea kama uchawi lakini sikusikii ukisema habari ya uchawi. Angalia jibu nililompa hapo. Hiyo ni level ya chini. Watu wengi bado mnatembea na mpo katika level ya chini, mnawaza uchawi, mnafikiri kuna kitu kinaitwa maluelue tu uchawi. Hakuna kitu kama hicho. Everything is energy. Ukitaka uelewe ulimwengu, ukitaka uelewe mazingira yako kwenye maisha, basi yaelewe katika namna ya masafa ama frequency, vibration and energy. Nikola Tesla aliongea, yule ni mwanasayansi ambaye alikuwa awakened. Sio kama naelewa vizuri, aliweza kuelewa nguvu ya ulimwengu, ili anga lote tunaoliona limejaa mawimbi tu, frequencies. Na ndio maana zamani watu walikuwa hawawezi kuongea na simu, mimi hapa nilipo huko dunia nyingine, lakini sasa hivi inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu kadri tunavyoendelea kukua na kufahamu kwamba kila kitu ni sayansi, tunaanza kugundua mambo mengi sana ambayo zamani tuliyaona ya kiroho, tuliita vitu vya ajabu, tuliita mizimu, tuliita kitu gani. No, kila kitu ni kanuni, kila kitu ni sayansi. Naenda kukuongoza kwenye sayansi ya kiroho, saikolojia ya kiroho, uweze kutambua nafsi yako, uweze kujijua wewe ni nani, uweze kujua nguvu iliyo ndani yako. Ukijijua wewe ndio uhuru wako. Utagundua ya kwamba huhitaji mtu muujiza kutoka nje au mtu mwingine kuja kukusaidia. Kama unategemea mtu mwingine, unampa yule mtu nguvu yako, anakuwa tegemeo lako na egemeo lako. You are not free, hauko huru hapo. Kwa unahitaji mtu wa kukuongoza. Kama unataka kuongozwa katika ili kuwa huru, uwe huru kuanzia ndani yako, uwe huru, maana furaha yako isimtegemee binadamu yoyote. Na kuongoza furaha yako isimtegemee nani? Binadamu yoyote. Uwe huru kiuchumi, financially free. Uwe huru katika afya yako ya mwili. Kuna namna ambavyo nitakuongoza uweze kuuskani mwili wako na kujiponya wewe mwenyewe. Si unaelewa? Utasahau masuala ya vidonge, kumeza vidonge. Utasahau masuala ya vipanda uso. Utasahau masuala ya mafua. Forget about that. Si unaelewa? Of course, na naposema mafua kutoka na kamasi sometimes is not a problem.
Kuna watu wanaumwa mafua, ni tatizo. Mimi nakumbuka kuna kipindi kabla sijapata siri na kujielewa vizuri, nilikuwa napata shida sana mafua, nilikuwa napata shida sana mafua. Sasa hivi tu labda mucus kwa ajili kama kuna wadudu au kuna uchafu, mucus inaweza ikatoka, lakini sina shida ya mafua. Si umeelewa? Kwa nini? I know the secret. Secret haiko nje, haiko kwenye kumeza vidonge. Kuna watu mnashinda na mavidonge. Hiyo hela njoo nipe mimi nikucoach. Hiyo hela unaoitumia kulipa kwenda kwa ajili ya vidonge vya mafua, unahangaika na mafua day in and day out. Nilipe mimi nikusaidie usahau masuala ya vidonge, uwe huru, furahie maisha yako. Si unaelewa? Badilisha fikra yako. Elewa nguvu yako. Itambue wewe ni nani. You can be free. Unaweza kuwa huru, usimpe mtu mwingine nguvu yako. Niko hapa. Sana usonge ndaba. Kama unataka kufanya one on one, ushauri wa mtu moja kwa moja na kukaribisha. Kama unataka nifanyie coaching mwezi mzima, coaching kwenye group program ya uponyaji, au wengine ambao mnapitia majeraha na maumivu makali, soma kitabu nimeandika kutoka uwanja wa mapambano, saikolojia ama safari ya kuponya trauma na kujenga upya utambulisho wako. Huu ni wakati wako wa kuwa huru. This is the time, human being, to be free. Chagua kuwa huru mara milioni mpaka uhuru uwe utambulisho wako.